Wakaanza kututrain, wakaanza kutuingiza kwa hiyo roho pole pole. Sasa sisi nayo kulingana na background ya street vile iko, kwa sababu huko vijana watambui kwenda kazi, vijana wanatambua ukora. Ukienda kazi wanakuita fala. Sasa hakuna vile wewe ulikuwa unataka kuitwa fala, aseme ah, sasa mimi naitwa fala ndo marafiki zangu nikipatana nao wanichukue. Sasa inabidi unajiunga na hao. Tukaanza kufanya hiyo confirm kuanzia tumalize shule, that was 2020 2023 May. Mimi nilimaliza 2023 May, nikaingia confirm hiyo mwaka, wakani train, nikakuja nika qualify, nikaanza sasa mpaka kutembea na peke yangu. Marafiki zangu wengine wakamaliza shule, tukajiunga na hao. Nilikuwa na ndugu yangu hapa Robert, tumefanya crime scene mingi sana na yeye. Tulikuwa tunajifungia kwa nyumba, tuna fake account, tuna post, tunauza pikipiki, hizi magari, hizo vitu amesema tu. Tunakuscam, ukilipa tunakwambia forward message, tutoe verification code ndio ile mzigo wako ipate access ya kutoka. Ukiforward message, ukiedit tunajua, tunakwambia hapana, piga screenshot utume, sababu system inasema umeedit. Ukituma screenshot tunajua balance yako, tunakuibia yote, tunachukua, tunakuingisha kwa M-Shwari, tunakutoa ya M-Shwari, tunachukua yote, alafu tunakuja tunachukua Hustler Fund na tunamalizia na Fuliza. Kwa tunakuacha kama umebakia hivyo bure. Hiyo confirm ikikaza, tunapigia, kuna kijana alikuwa anaitwa Tony, mwingine anaitwa Abedi, anatuletea duku hizi Cosmos hizi za white ndogo ndogo. Sasa ukimeza hiyo duku alafu uchukue hiyo msina inaitwa mafuta ya ndege, unapigisha kwa kitambaa. Ukipigisha hivi kwa kitambaa uanze kuvuta hivi, na sasa hiyo umekula duku, alafu ongeza na bangi kidogo, alafu pandisia na sigara. Ukitokea huko hivi nje upatane na mtu wa kawaida, hawezi kuambia kitu, kwa sababu akili yako sasa umetumia madawa, wewe yuko normal tena. That's why uogopi kufanya kitu. Kama tuko wawili tunaenda hivi, tukiona fala anakuja, yeye anabaki nyuma, mimi naenda mbele. Sasa mimi nikishaenda mbele, yeye anakuta hivi fala, fala kisonga hivi, mimi namgeukia hivi na nyuma. Namkaba shingo huyo ana nini? Anachukua, namwekea kisu kwa shingo ama hapa hivi kwa mbavu. Akikuwa kichwa ngumu, unamuonjesha kidogo. Akishaonja anakubali matokeo, anakupea simu. Akishakupatia simu, unachukua simu unamwambia toa password kama ni smartphone, toa pattern, iache ikiwa hivyo. Unachukua, unaingia kwa M-Pesa, unamwambia check balance, kama kuna pesa unamwambia aseme pin. Si hata nakuwekea pin, unamuitisha pin na lazima. Akikataa unamuonjesha ingine, akupatia pin. Alafu unamuuliza pia pin ya kufungua laini ni gani. Ukishajua pin ya kufungua laini na pin ya M-Pesa, unatuma kwanza hiyo pesa yote, alafu unabaki na hiyo laini. Hiyo laini sasa ndio utatumia kuscam watu. Kuna vile una dial kwa hiyo laini, unafunga hiyo, kuna vile unafunga hiyo laini, haiwezi fanya replacement mpaka aende Safaricom customer care na ID ndio atapata access ya kufunga laini, lakini ila kwenda kwa duka kureplace haiwezi. Na before aende Safaricom, hiyo laini utakuwa umeshatumia kuscam watu, utakuwa umeibia watu, wamekutumia pesa hapo, ume withdraw. Sasa unabanja na jina yake. Yeye sasa ndo anabaki anatafutwa. Hiyo ikikaza, tunachukua pikipiki, tunaingia snatching, tunakupata hapo kwa na simu yako unaongea kwa masikio, tuna snatch, tunaenda nayo. Tukishikwa twende police station. Maskari pia wana operate na vijana confirm, wanakwambia leta ile nyembamba, leta ile nyumbani, unawapatia, wanakuachilia. Kesho bado unaamuka unaendelea na the same same scene, same same crime. Na kulikuwa tuna operate na different groups. Kuna group ya Ronda, kuna group ya Kaptembwa wanaitwa Mauki, kuna vijana wa Ronda walikuwa wanaitwa Majani Sako, kuna TZ ya Bondeni. Hizo zote ni confirm gangs na zina uwa watu Nakuru na pia wanauana wenyewe kwa wenyewe. So kuna siku fulani tulikuwa tunafanya mpaka kazi za assassination. Bwana akatusaidia, Sasa kuna ndugu yangu Robert walikuwa wamepatiwa kazi na mama fulani wakuja wafanya assassination huko Londiani. Huyo mama alikuwa anataka kuua bibi ya bwana yake. Sasa akaambia Robert kama anaweza fanya kazi, wakaelewana, lakini pesa ikakuwa kidogo. Robert akamwambia tuwezi fanya hiyo kazi juu pesa ni kidogo. Huyo mama akakuja kwetu akatupata mimi na kijana mwingine anaitwa Kaba, sisi tuko na njaa ya pesa. Tukaongea na yeye tukamwambia ina shida, tukapanga siku, ikafika hiyo siku tukakutana na yeye, tukamwambia hii kazi lazima tufanye, tunafanya tukiwa walevi. Akatubaia pombe kwanza, tukakula lunch, tukakunywa pombe, tukamwambia sisi hatuwezi enda na means ya transport yenye unataka, labda unataka kwenda kutuuisha. Tukachukua pikipiki na driver wetu, driver sure mwenye alikuwa anatubebaga hata tukifanya snatching. Weke pikipiki mafuta full tank, akaweka full tank. Tukamwambia huyu mama, sisi hatuwezi dunga mama kisu, hatuwezi piga mama panga, huyu labda ubai mafuta tumchome. So akanunua mafuta kwa kibuyu, akatubaia na ndoo. Tukafika hapa Total Interchange, tukamngojea, akatupea location, akatuelezea. Sisi tukaenda tukafika pale, nikamwambia rafiki yangu, iko haja gani tuue mama na nirika mama yetu? Si tufeki story na turudi tumwambie tume accomplish mission na tulipe yetu. Tukafanya hivyo. Hiyo mafuta alikuwa ametubaia tukaweka kwa pikipiki, juu bado ilikuwa full tank, yenye ilibaki tukatupa huko na kibuyu, tukatupa na hiyo nini pia hiyo ndoo. Alafu tukamwambia dereva, si unajua vile utajifanya, rudi hapo mbio mbio, ukipiga maoni ujifanye tumechapa scene. Tukamfikia hapo tukamwambia madha, fanya aje, tushamaliza, tupatie yetu. Akasema mbona sijasikia manduru? Nikamwambia ndo tumefanya sahi sahi, tupatie domo pia tukumalize. Ikabidi amefanya pia jambo, sisi tukatoka tukarudi Nakuru. Yeye vile alifika huko, labda yeye alipatana na Kenya, alipatana juu tukufanya hii ni scene, tulikuwa tunamchezea tu. Sasa tumerudi, tuko na pesa bado, sisi ni walevi. Tukaambiana na hiyo rafiki yangu, sasa kuna mali ilikuwa tunafaa kwenda kukunywa pombe, wanaita huko daraja huko Ndarugu. Sasa tulikuwa tumeelewana tunafika home alafu tuende huko. Sasa kufika home tukapatana kwanza na huyo, akasema tumemnyang'anya kazi. Alikuwa na kijana mwingine anaitwa Koli. Akasema nyinyi mpaka ni wachimbi, nyinyi mpaka mnaturusha mpaka shughuli. Tukamwambia hapana, si nyinyi mlikataa kazi. Akatuambia haina mambo basi, lakini kodi itasoma. Juu tulikuwa tumezoea ukifanyia mabaya. Juu sasa juu tumelelewa street moja, hizi ni dunga na hizi ni ua. Pia atakuja kuninyang'anya kazi, labda ataibia mteja wangu akose kunilipa, ama tufikie fala nirushe. Sasa akaniambia ni sawa tu, kodi itasoma. Tukafika kwa nyumba, hiyo kijana mwenye tulikuwa tumekuja na hiyo story, tukapigana na yeye, tukakosana, akapasua mpaka meza yangu ya glass. Huko mwa ilikuwa tuende tukunywe pombe na yeye. Sasa juu tulikosana, tumepigana mpaka tumetoana damu. There is no unaweza enda na mtu mmepigana na yeye. Juu bado sisi ni walevi, bado tutaenda kupigana huko mbele. So ikabidi ameenda tu peke yake, akakutana na vijana wengine bado marafiki zetu, lakini vile alifika pale hivyo haku make it. Hao vijana bado walimdunga, wakamdunga kisu ya tumbo, wakamdunga ingine huku, wakamfungia mawe, wakamtupa Ndarugu. Ilikuwa day 27 December 2023, 2020, 2022. Yeah, December day 2020, December day 27 2022 akadungwa kisu. After tumetoka hiyo story, kudungwa kisu akatupwa kwa maji, akakuja akapatikana Januari tarehe 3. Juu tulimtafuta hizo siku zote hatukumpata. Sasa kuna Masai alienda pale kuoga, juu Masai wanaogaga huko. Ile yenye ameoga anataka kuingia kwa maji ajikamue, ile design ya kududufu. Anashika, anaingia hivi, anapata, anaguza kitu, anasikia ni soft. Akafikiria ni nyoka, akaguzaguza na kijiti. Kuinua hivi, akaconfirm na mkono kuinua hivi, akapata ni mtu. Akapiga nduru. Maskari wakaenda. Sisi tuko base tumekaa tunawarusha hiyo kuskamu watu tunaitaka kuwarusha. Tunapiga simu tunamwambia halo, Kwani mko makona gani? Hebu kujeni hapa chini usikie mpaka Kaba amepatikana kama amenyuria. Sisi tukaenda hapo Ibonya tukaona nyaje mwenye ule best yetu nyaje amemangwa, na mara mwisho alikuwa na mimi. Sasa watu wa kwanza kusema ni mimi nimempeana. Bahati mzuri kuna mtu anaitwa Leo alikuwa anaishi naye kwa nyumba moja, akasema huyu kijana huyu Kaba alikuja akachukuliwa na kijana anaitwa Eugene na Koli tunamwita Birds. Sasa wakamchukua wakaenda na yeye, lakini hakurudi hiyo siku. Sasa vile hao majamaa wenye walimpeleka kwa kamuua, vile walisikia imejulikana pia wakatoroka. Juu sasa pia sisi tulikuwa tumeshikwa na ile hasira, tukasema aje, sisi ni vijana wa base moja, kama ni kudungana visu inafaa tunaenda huko bondeni tunawadunga huko, ama tunaingia huko Ronda tunawadunga huko. Sisi ni vijana wa Kaptembwa, vijana wa nyumbani, tumelelewa pamoja, mbona tuone sisi wenyewe kwa wenyewe? Yeye ikaleta beef, wao vijana wakaepa. Mimi nikaenda nikakaa chini, roho ikanikujie, nikaanza kujiuliza maswali. Nikasema, hauoni hapo umeponea. Kama ungeenda na yeye, si pia labda ungekufa hiyo siku. Pia ungedungwa. Na nikakumbuka tena pia kuna siku fulani bado niliponea nikiwa na Robert. Nikakumbuka vile nimeponea kifo mara mingi.
Nataka nikuulize kitu ile tujumlishe kidogo kwa sababu ya wakati. Wale marafiki zako ambao mlikuwa pamoja kwa hiyo gang unawajua, wangapi wameuawa ama wamekufa saa hizi?
Sasa hivi wenye wamekufa ni wengi, more than 50 Kaptembwa, Bondeni wamekufa more than 100, Ronda pia wamekufa. Hata last Sunday part 1 kuna vijana huko walidungana visu. Mmoja alidungwa kisu ya hapa kwa shingo. Alikuwa tu rafiki yetu, mmoja alidungwa kisu hapa, mwingine akadungiwa ya huku, mwingine akapasuliwa matumbo. Hao ni vijana watatu walikufa on last week Sunday part 1.
Na kuna swali lingine ningependa kuuliza, tuelezea wapendwa wa kanisa. Wewe ulitaja hiyo wakati ulitoa ushuhuda hapa, ulikutana na watu wa kanisa, lakini hauwezi kuwaambia kwamba mnafanya vibaya ama kuwahubiria ama kuwaongelesha. Imekuwaje? Wanawaogopa? What was the problem? Waeleze.
Ni kweli mapasta walikuwa wanapitaga hapo na Biblia, wamevaa suti, lakini hawawezi tuongelesha. Wanatuogopa, wanaona hao vijana ni wa confirm, wanaweza tuibia, wanaweza tudunga visu. Yaani sasa walikuwa na hiyo uoga kwa sababu pia hao hawaamini Mungu, wanasema sisi tunaweza enda pale tuuliwe. Sasa wanaogopa kukuja kuwafikia.
Wanasema hao Wakristo pia ni waoga sana,
Ni waoga sana, wanaogopa kukufa.
ujasiri hawezi kemea watu wakifanya dhambi.
Hawezi kemea. Hao wanasikia tu mtu amedungwa. Wakikuja pale wapate vijana wanavuta bangi, hawezi kuja pale waambie wapendwa, unajua Bwana wanawapenda, anze kuwahubiria. So wanapita tu wanaogopa. Hata sometimes wanakuja hivi, akiona mko pale anageuka hivi, anaita pikipiki, anarudi na hii barabara.
Kwa sababu Robert uliniambia kitu wakati tulikutana.
Kuna wengine bado wa ministry tu. Siku ingine tunaenda kupatana nao tukawaambia, ai pastor, kujeni hata muongee na sisi. Tulikuwa wengi, wakatuambia si tuwezi ongea na nyinyi, nifanyeni shughuli yenu, si acha tuende pe tunaenda.
Waliona gang pale, watu wa kanisa letu na gang vijana wangapi hivi walikuwa, mlikuwa wangapi?
Ilikuwa hii Sunday, unajua hii Sunday ndo vijana wanapatanaga, tulikuwa karibu more than 15 hivi.
Vijana 15, na unajua vile walikaa si kama saa hizi, walikaa kwa njia tofauti kidogo, na wanamwambia pastor tuongeleshe, na watu wetu wanatoka mbio. Sasa hii ni Ukristo aina gani? Unawacha watoto wakufe pale kwa dhambi, naweza waongelesha na kuambia hii njia ni mbaya. What is the cowards doing in the church? Waoga wataingia mbinguni gani? Wapi? What is that? Kwa sababu uliniambia hakuna siku mwahi sikia neno la Mungu. Watu wana wewe hujui neno la Mungu, Mungu hakuna mtu amekwambia.
Hakuna hata wanaogopa kuhubiri huko chini.
Kwa shule wahubiri wengi huko.
Kwa shule Obiro ingi ni guidance counseling.
Na huko nje wanawaogopa. Waongeleshi.
Hata wataki kupatana na nyinyi hivi. Unajua kwanza hizo wakati tulikuwa tunakaa vibaya sana. Pata tuko wengi, wengine wako na alama za panga kwa uso, wengine wako na rasta, wengine tu nguo wamevaa, yani wanaogopa mbaya nashangaa. Watu wa Mungu.
Sasa wakati nilikuja huku nisema nataka kukutana na hii gang, mlifikiria nini?
Kwanza kitu ya kwanza uliingia na confident ingine.
Ilishinda ile confidence ya shetani. Eh?
Tulifikiria kwanza unajua muliingia kama watatu, wewe na watu wawili nyuma yako. Tukashangaa hawa wanaweza kuwa ma DCI. Juu tuko napenda ma DCI, tulikuwa wanted. Ile yenye ukipatikana utapigwa risasi mpaka wanasema wanaambia raia wakuchome au watakujia jivu yako. Lakini venye uliingia
Mpaka shetani aliogopa na akatoroka na vijana wakaenda kwa Yesu. Haleluya!
Amen.
Hey! Si ndio? Sasa mtafikia vijana wenu hapa mimi wanakufa kwa dhambi. Mtaacha kuogopa na kujificha na kujifanya fana sijui ni watakatifu sana kuliko watu wengine. Na watoto wetu wanakufa kwa bangi, wengine wanakufa kwa pombe, wengine wanauliwa hapa na ukora, wengine wanapigwa risasi, na ninyi mnakaa kanisani tu na mnanyamaza. Kweli mbinguni gani tutaingia na hii tabia? Iishe leo. Imeisha. Imeisha. Tutaleta hao vijana wote kwa kanisa na kuwaombea na kuwabatiza na wahubiri Injili na waingie mbinguni. Haleluya. Siku hizi tunasika watoto vijana wadogo wanakufa kuliko hata wazee kwa sababu ya dhambi, sivyo? Wacha ishe. Kwa sababu vijana wasema hakuna mtu yoyote ambaye kuwaambia neno la Mungu. Wakristo wanahepa tu, wanaogopa.
The Blessed Senior Archbishop, it is also important kutukumbusha kwamba hii vijana majina yao ilikuwa kwa list ya polisi pale Nakuru. Majina yao ilikuwa kwa list ya watu wenye wanafaa mkikutana naye ni shoot to kill. Blessed Senior Archbishop akaenda nao kwa polisi na police commissioner akatoa majina yao kwa list.
Haleluya! Wakati Robert aliokoka niligundua huyu alikuwa mmoja ya viongozi wa hiyo mageng na alifanya mambo mengi. Nikamwambia tuende straight kwa polisi. Tulienda direct. Ulifikiria nini wakati nilikupeleka polisi siku ya kwanza? Waambie.
Bali nilikuwa nasikia niruke kwa hiyo kioo ya gari ikienda. Kwanza nilijua yenyewe wa mimi naenda kufa leo. Kumbe shetani ndo alikuwa anaenda kukufa.
Alafu mkubwa ya polisi aliniambia mwenyewe huyo ako jina yake kwa ile list to shoot and kill. Na nikamwambia sasa hii kijana yangu ameamua kutubu na kuokoka, vuta hiyo jina kwa hiyo list. Yesu anaweza ama hawezi? Ana nguvu ama hana nguvu? Mnaacha kuogopa shetani, mnaacha kuogopa wakubwa. Mtakuwa kama wale makuhani 30 ambao waliambia mfalme, toka, ache mchezo. Na mfalme akataka kuwakasirikia, lakini Mungu aliwapigania. Haleluya, haleluya! Tutaleta vijana wetu kwa Yesu. Kwa hivyo nikija next time hapa nipate hiyo kanisa imebomolewa, imejengwa mara tatu hiyo size. Haleluya! Hey. Watoto wanakufa kwa pombe, wanakufa kwa bangi, wanakufa kwa ukora, wanakufa kwa usherati na hawajawahi sikia neno la Mungu. Na ni Kenya jameni. Kwa shule hawaletewi Injili. Wakiwa gang watu wanawaogopa, wanawahepa. Sasa hao vijana wamefunzwa bangi na shetani, wamefunzwa uwizi, wamefunzwa kuscam simu, wamefunzwa kuua. Hakuna mtu anamwambia Yesu ni Bwana. Hebu chukua mic.
Mapasta wameogopa kufikia vijana huko nje, Kaptembwa, Bondeni na Ronda, mpaka vijana wanaenda kwa mosque wana slim.
Wanakuwa Waislamu, wanaona Wakristo wana maana, watupendi.
Wanaona Wakristo ni waoga bure.
Hata mimi nilikuwa nimeslim, nilikuwa naenda mosque.
Ulienda mosque?
Eh.
Wa, hata sikujua. Ilikuwaje huko? Sasa unaacha vijana wachukuliwe na Waislamu, ati unawaogopa, ati juu ni walevi, ati wako na silaha. Saa zingine tunafanya crusade na watu wetu wanakaa kama security, mtaki watu wabaya wakaribie. Kwani unataka crusade iokoa nani? Tusikae kama DCI kwa crusade, tukae kama wazazi ambao wanapenda watoto wao waokoke. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Mshtuka, huyu askofu mkuu anatembea na mageng gani huyu? What is that? Hapana, hayo ni watoto yangu. Public opinion. Me, I don't fear public opinion. Hata huyu mtoto yangu anacheza keyboard, alikuwa chokora, alikaa street miaka mingi sana huko town, wanamjua sana. Lakini siku hizi ana lead worship. Mimi sijali public opinion. Mimi natembea na chokora, natembea na mageng badala ya kutembea na maaskofu, kwa sababu maaskofu wengine wako na kiburi, hawezi tembea na mimi slums kuhubiri. Wananiacha. Itaisha leo. Itaisha leo. Hey.
Hata vile tuliokoka tu kukuwa tunachukua ID. Tungechukua ID vile askofu akatuunganisha na wakili tuka apply ID. Vile tulienda kwa apply ID, si kila mtu alikuwa na full documents. Pe tulienda kwa apply ID tukapata chief na ofisa fulani akatuambia, nyinyi mlikuwa mbaki tu kidogo wawazike, mko na bahati.
Alafu baadaye hao vijana wawili tukawasaidia wameenda driving school. Sasa ako na license ya kuendesha gari hawa. Kwa sababu Mungu anaweza. Mungu anaweza. Ama hawezi. Unaona huyo askofu mkuu ni mtu mwingine mjangili sana, si ndio? Anatembea na mageng na watoto wa street, hataki macheo, hataki maua, hataki title kubwa kubwa. Mimi nataka tu kuingia mbinguni ndugu yangu. Mungu tunalisamehe dhambi zako, tuingie mbinguni na watoto wako pia waingie mbinguni. Haleluya! Tushangilie Yesu. Haleluya! Asante sana, asante Bwana wabariki sana. Tutakuongea zaidi, mtasalimia na watu huko nje baadaye. Watauliza maswali mengi sana. Haleluya. Sasa wandugu, wana wadada, wapendwa, watoto wa Mungu.
Chamanik lagokab Jehova.